Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kutafuta amani katika Mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo unaotarajiwa kufanyika Ijumaa na Jumamosi wiki hii. Mkutano huu utakutanisha viongozi wa nchi za Afrika Mashariki yani EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, ambao kwa pamoja watatafuta suluhisho la pamoja la mgogoro huo wa muda mrefu. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Rais wa Kenya, William Ruto, ametoa taarifa ya kufanyika kwa mkutano huu jioni ya leo Febriari 3, 2025 na kueleza kuwa hilo limepangwa kufuatia majadiliano yaliyofanywa kati ya mwenyekiti wa sasa wa SADC na Rais wa Zimbabwe, Dr. Emmerson Mnangagwa na yeye. Nanukuu, "Ijumaa itakuwa siku ya mkutano wa mawaziri wa nchi hizo na viongozi wa nchi watakutana Jumamosi," amesema Ruto kupitia taarifa yake kwa umma. Taarifa hii imekuja ikiwa ni saa chache tangu kufanyika kwa mkutano wa dharura wa SADC ambao ulilenga kuona amani inarejea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC. Katika kikao hicho, Dr. Mnangagwa ambaye ni mwenyekiti wa SADC wakati wa mkutano wa dharura uliofanyika jijini Harare kwa lengo la kujadili kutetereka kwa amani nchini DRC. Hali ya usalama ilianza kuyumba DRC baada ya kundi la waasi wa M23 kuanza uvamizi na kuyashikilia maeneo ya mashariki mwa DRC ikiwemo mji wa Goma. Kwa mujibu wa Mnangagwa, suala la ulinzi na raia wa nchini humo si la hiari bali la kisheria kwa mujibu wa makubaliano yaliyosainiwa na nchi wanachama wa SADC, na nukuu, "Ni kwa bahati mbaya anasema kwamba tangu mkutano wetu wa mwisho hali ya amani imetetereka nchini DRC. Mashambulizi ya M23 yamegharimu maisha ya wanajeshi wetu wanaolinda amani DRC chini ya SAMIDRC na kuwaacha wengine wakiwa wamejeruhiwa vibaya, amesema Dr. Mnangagwa. Amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania kwa kuchukua hatua za haraka za kuitisha mkutano wa dharura na wakuu wa nchi wa serikali kupitia asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC Troika. Nanukuu, "SADC inaamini kwamba kusitishwa kwa mapigano ya DRC na M23 ndiyo namna pekee ya kukomesha umwagaji wa damu nchini humo. Vikosi vyetu vya SAMIDRC vimetuhakikishia kwamba viko imara na vinaendelea kulinda amani nchini humo, amesema Dr. Mnangagwa. Mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.